Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.
Uhali gani mtazamaji wa TR4 Media? Leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine katika kukujuza vitu mbalimbali ambavyo wewe mtazamaji wetu vinakuletea faida. Na leo katika Jitambue na 4A9 tutazungumzia mambo mbalimbali ambapo kama kawaida tupo na mtaalam mtafiti TR Msigwa ambaye amevumbua dawa mbalimbali zinazotumia mitishamba ikiwemo 4A9. Karibu sana.
Asante sana.
Habari yako?
Nashukuru.
Buheri wa afya kabisa.
Tamam kabisa.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, nitakuwa na TR Msigwa ambapo utapata kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na nchi yetu, kuhusiana na afya zetu, kuhusiana na tiba mbalimbali ambazo zinatumia miti shamba. Kwanza kabisa ningependa kufahamu kutoka kwako mtaalamu, ni kwa namna gani mchango wa dawa ambazo zinatumia mitishamba zimekuwa na faida katika nchi yetu na kwa wadau mbalimbali wakiwemo hasa wateja ambao wanatumia dawa hizo.
Kwanza ni kushukuru kwa utangulizi, lakini niliweke sawa TR Msigwa ndo napenda niitwe hivyo. Kwa kuitwa mtaalamu sio kosa, kuitwa mganga sio kosa, kuitwa dokta sio kosa, lakini mahaba yangu ni kupenda kuitwa TR Msigwa.
Sawa sawa. Okay.
Dunia ya sasa njia pekee iliyobaki ni dawa za miti, na wenzetu kama Wahindi, wa China waliliona hilo mapema sana. Kwa hiyo wamenufaika, mataifa yao wamenufaika na raia wao wamepata biashara kubwa katika nchi za Afrika kwa sababu walithamini na walijua hawawezi wakaenda na njia moja, waende na njia zote. Ndio maana leo Wahindi, watu wengi wanakimbia India kutokana na watu wamewekeza kwa kiasi cha kutosha kwenye tafiti za miti. Na wazungu walifanikiwa kwa sababu ya kuwakataza Waafrika kutothamini asili yao na kuona asili ya wazungu ndio bora kuliko asili yao. Na wamewekeza, wamesomesha wataalamu wenu wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, kiasi kwamba Mtanzania hata Mganda ili ajione kasoma aongee lugha ya Kiingereza. Hawezi kuongea lugha ya Kichina au kuongea lugha ya Kikorea kwa sababu si waliowafundisha. Kwa hiyo watumwa wao hasa, hata kama sisi tumetawaliwa na Wajerumani, tumetawaliwa na Waarabu, tumetawaliwa na Waingereza, lakini unaona Watanzania wengi huwa wanapenda kuongea lugha ya Kiingereza kuliko lugha yao na kuiita ndio lugha ya kitaalamu. Kwa hiyo propaganda imefanya sisi wa Afrika tusithamini asili yetu na tuonekane mtu mwenye akifanya kazi hizi ni mtu ambaye hakusoma, ni mtu anauelewa, ni mtu mjinga, ni mtu hivi. Kwa hiyo watu wamemezeshwa hiyo ujumbe na umemezwa. Kwa hiyo sasa hivi vijana tunakuja na nguvu mpya, ndio hata wao sasa hivi hao madaktari. Hata juzi nimeona mtaalamu mmoja yuko NEMC pale anasema ni mtaalamu wa tiba asili ambaye alivumbua dawa ya corona. Kwa hiyo anaanza kuona kumbe kuna ufahari wa kutengeneza dawa ambazo ni za miti. Kwa hiyo dawa za miti zinaleta mapinduzi makubwa sana ya kiuchumi, hata ya kimazingira. Leo vijana wanaofanya kazi hizi wanaishi maisha mazuri sana, tofauti na wazee wetu, tofauti na wale ambao wanafanya kazi katika mazingira ya kizamani. Na
TR Msigwa, tunaona sababu kubwa ambayo inapelekea sisi Watanzania kuachana na asili yetu, pia na utandawazi inachangia kwa kiasi kikubwa. Na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu bado wanaamini kuwa kutumia dawa za mitishamba naona kama ni njia mojawapo ya kujihusisha na masuala ya ushirikina. Kwa upande wako hilo unalizungumziaje?
ni uelewa tu, uelewa, na ni vizuri mtu kabla ya kusema kitu ukawa unajua unachosema, na ukifanyie tafiti ya kutosha. Sio kila kitu kinachosemwa na wewe ukiseme.
Kiongozi wetu sisi aliwahi kutuambia, ukitafuta yasiyokuhusu utapata yasiyokuridhi. Kwa hiyo ukivamia tu lugha, ukivamia tu mambo, utapata kusema vitu ambavyo havipo na watu watakushangaa kutokana na kuwaita watu ni washirikina au watu wana imani za nini. Hata nchi yetu nayo imeambiwa hivyo, ni kwa sababu tu ya propaganda ya kuwafanya watu wasahau, waache ili waendelee kuwa watumwa. Unajua, kwa mfano corona ilivyoingia Tanzania au nchi za Afrika, misaada mingi inaingia, lakini baadaye mtanunua tu. Unajua nawapeni misaada, lakini baadaye mtanunua. Lakini sisi tumeshukuru hatukuingia kwenye mtego huo. Kwa hiyo wenzetu wazungu wanajua kutumia fursa vizuri, na hasa wakiwatumia Waafrika kama daraja yao. Kuna baadhi wa Afrika bado akili zao hazijiamini kama wanaweza. Wao kila kitu ni kutegemea nje, kila kitu ni kuona nje. Kwa hiyo kuna baadhi ya Waafrika wako hivyo. Tuna safari ndefu ya kimapinduzi ya kuwafanya Waafrika waendelee kujiona wao ni bora na wanaweza kufanya mambo ya kisasa na mambo yao yakawa mazuri katika taifa lao.
Okay. Kuna Wamasai ambao mtaani wanatupitishia dawa na dawa za asili kwamba hii inatibu ugonjwa huu, inatibu ugonjwa huu. Kuna tofauti gani kati ya zile dawa wanazouza Wamasai na dawa ambazo mnazifanyia utafiti watu kama nyinyi?
Serikali imefanya jambo zuri sana. Serikali ya Tanzania imefanya jambo zuri kwa sababu imeweka utaratibu. Ili dawa itangazwe lazima upite hatua 1, 2, 3. Kwa hiyo ukifata utaratibu ule unaonesha kabisa dawa unaoifanya ni salama, iwe inauzwa na Masai, Makonde, Mdengereko, Mdigo, Manyema na kadhalika. Lakini kama dawa haikuwa na utaratibu, haikupita katika utaratibu, inaonyesha kabisa sio dawa salama. Huenda ni elimu haijatolewa ya kutosha kwa wahusika au sheria haijasimamiwa vya kutosha, ndio maana unaona watu wengi mitaani wanauza dawa. Lakini kama utaratibu uliowekwa na wizara ukasimamiwa ipasavyo, na utaleta tofauti kubwa. Utaondoa dawa zote ambazo si za kweli, zitawekwa pembeni, zitaachwa ambazo dawa ni za kweli ambazo zilizosajiliwa na wizara zitakuwa hai na zitafanya kazi na zitasaidia taifa na hata mataifa mengine. Kwa mfano Rwanda bado hawajapitisha sheria za kutambua dawa za asili, wanawajua watu wa Ghana utaratibu wao, lakini zile dawa kuzitambua rasmi kuwa ni dawa bado. Kenya bado, Uganda bado, kuna nchi nyingi za Afrika bado. Kwa hiyo sisi tumekwenda mbele kidogo katika kujinasua, na sisi tunafurahi hata kwenye mkutano wa SADC wa HIV dawa yetu ilipelekwa pale kama sample kwa hivyo. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa sana ya kulikamata bara la Afrika kama tutakuwa makini, tutakuwa tunajua tunachofanya, tutakuwa tumejipanga vizuri, tunaweza tukaleta tija ya kutosha katika bara la Afrika na kuleta maendeleo mazuri.
Na hapo hapo kuna wale ambao wanapitisha dawa mtaani wamekuwa wakipoteza imani kwa wale watumiaji kwamba hii dawa nimetumia lakini haijaniletea faida yoyote. Unahisi inaweza ikawashushia imani kwa watumiaji wa dawa zenu katika swala zima la dawa za asili?
Hapana, unajua mtu anayeumwa anatafuta ufumbuzi wa tatizo lake. Na huwezi kusema bwana, mimi mradi nimeenda hospitali ya Muhimbili au hospitali ya Aga Khan au hospitali yoyote ile unaijua, ukasema bwana mimi sikupona hapa basi siwezi kwenda tena hospitali, kwa sababu anayeumwa ni wewe. Kwa hiyo ukidanganywa sehemu fulani utasema ngoja ujaribu sehemu fulani, ili hatimaye utapata ukweli. Hata kama watu wanauza dawa kiholela, wanawavuruga watu, hii ni sehemu zote zile, hata hospitali. Kama jana nilikuwa nimepata malalamiko, nimeletewa vyeti ambavyo ni feki na mtu amelipia, na hivi feki havikutoka katika waganga au wanauza dawa mitaani, vimetoka katika sehemu ambayo inaaminika na ni sehemu ambayo imekubalika. Kwa hiyo hizi ni tabia za watu wachache wachache katika dunia ambazo kuzimaliza zote ni ngumu, lakini udhibiti ndio kitu muhimu sana ambao unatakiwa kupunguza mambo haya. Kwa hiyo mgonjwa anachotaka yeye ni kupata tafifu ya afya yake. Kwa hiyo anaweza akaja kwa Msigwa asifanikiwe, anaweza kaenda kwa John asifanikiwe, anaweza kwenda kwa Abdalla asifanikiwe, anaweza kwenda kwa Fatuma na kadhalika. Lakini hatimaye iko siku atakutana na mtu ambaye ndo atatumia dawa yake atafanikiwa. Kwa hiyo hawezi kusema mimi naumwa, nimeshatumia dawa fulani, kwa hiyo siwezi kufanikiwa, sikufanikiwa nikae tu, hapana. Kwa Sisi ingekuwa faida ya hospitali ni nini? Hospitali unaweza kwenda leo ukatibiwa, ukakaa miaka 5, 6, ukaugua tena, ukaenda tena, ukatibiwa. Na ukienda tena unaweza kusema jamani, mimi ni mteja wenu, nilikuja hapa mkanitibu kitu fulani, hawawezi wakakuelewa. Kwa hiyo ni mitazamo tu, na mitazamo katika maisha ya kidunia hayawezi yakakosa, lazima yawepo.
Na mtazamaji wa TR4 Media, kama ulivyopata kusikia mambo mbalimbali kutoka kwa mtafiti wa dawa zinazotibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia miti shamba. Nikusihi tuendelea kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati, bado mambo mengine yanafuata. Tr Msigwa, tunaona kuna dawa nyingi ambazo umezifanyia utafiti na watu wameshazitumia. Vipi katika mrejesho sasa kwa wale watumiaji wa dawa zako, ikiwemo dawa ya ukimwi?
Sisi kitu ambacho tunachokifanya ni tofauti kidogo. Mimi napenda kusoma mazingira. Mimi sina haraka sana ya kusema nipate kwa haraka, hapana. Mimi najaribu kwenda kwa utaratibu na umakini ili kuona changamoto ninazokabiliana nazo au nitazokabiliana nazo ni namna gani. Na sisi hatujafanya tafiti ya dawa nyingi sana, hapana. Sisi tumefanya tafiti ya dawa moja tu. Sasa hivi tumeongeza nyingine. Hii hasa katika masuala ya virusi, lakini wanaotumia dawa hii na hiyo dawa nyingine ambayo tumetengeneza katika masuala ya sukari wamepata mafanikio makubwa, katika masuala ya uzazi wamepata mafanikio makubwa. Mimi na watoto mpaka sasa 9 ambao waliopatikana baada ya kutumia dawa hii. Masuala ya uvimbe tumepata mafanikio makubwa sana, swala la ganzi tumepata mafanikio makubwa sana. Lakini kitu kinachotusaidia sisi kuona kumbe tuna uwezo mkubwa kuliko tulivyokuwa tunafikiria, kuliko tulivyokuwa tulivyo, ni kukusanya maoni. Na maoni yanatupa picha mbili: watu wanatutizamaje, watu wanatuelewaje katika kile tunachokifanya, na dawa yetu ina kasoro ipi, ina mapungufu ipi, ina faida ipi. Ndio maana naweza nikasema kwa mujibu wa taarifa nilizokuwa nazo, tokea baraza hili la tiba asili ambalo liko chini ya Wizara ya Afya, mimi naweza kuweka rekodi ndo mtu wa kwanza niliowakilisha maoni ya wananchi katika mkoa wa Morogoro takriban wilaya 4 kwa mara 3 kuiomba serikali inunue dawa yetu kutokana na ufanisi wa dawa hiyo. Tulipeleka watu wenye matatizo ya uzazi, tumepeleka watu wenye matatizo ya nguvu ya familia. Kuna watu wengi hawawezi kuenda vizuri na familia zao. Sasa hivi wakati tunakusanya maoni tumeona wazee wale wakifurahi kuwa wanaendelea vizuri na maisha yao yanakwenda. Kwa hiyo tunachokifanya, na hata hivi tumebakisha mzunguruko wetu wa mwisho. Baada ya mzunguruko huu ndio tutatangaza dawa rasmi. Kwa maana ya watu wa virusi, kwa maana wa moyo, uzazi, madonda ya tumbo na kadhalika. Imeonekana dawa yetu ina uwezo mkubwa sana wa kufanya hizi kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Na tafiti tuliobaki nayo ambayo tuna 50% tunaimalizia sasa. Tumeanza na watu wa 8, hata mtu mmoja akanichekesha asubuhi, kanipigia simu anasema sisi tumekuwa ni punching bag zako, yani ni watu ambao unatujaribia sana. Lakini nikasema hili nilizungumze kidogo kwa sababu hata hizi ARV Afrika bado ni kama ziko kwa tafiti. Dawa nyingi wazungu wanazileta Afrika ni kama Waafrika ndio tafiti yao, na hili liko wazi na ni ule uelewa tu wa mtu, kwa sababu huwezi kumjibu kila mtu kwa sababu ya uelewa wake, na ndio sifa ya Mungu. Mungu hawezi kuomba nyote mkawa mna akili sawa.
Kabisa.
Sisi tumeonesha uwezo wa dawa yetu, namna gani virusi vinavyopungua katika mwili wa mwanadamu, namna gani kinga zinavyozidi, na kila kukicha tunajaribu kutizama ni kitu gani tuweke ili yule mtu aondokane na vitu viwili. Kitu cha kwanza, gharama, kwa sababu hali ya maisha kwa Watanzania walio wengi sio rafiki. Hata nje sasa hivi hali ya dunia imebadilika, hata nje hali ya maisha kwa kweli sio kama ilivyokuwa zamani. Hali inakwenda inabadilika, lakini kuwa mtumwa wa kula dawa siku zote, sisi tunatarajia kuona tumekwama sana, angalau tufikishe mwezi mmoja. Pale ndo akili yangu sasa itatulia na tutaanza kupanua wigo wa kuanza kuuza dawa yetu. Kwa sasa Tunafanya vizuri sana, maana ukitulinganisha sisi na ARV ni sawasawa umelinganisha VX na baiskeli ya Kichina. Na hakuna kiongozi wa serikali wa nchi anaweza akasema huo ushahidi haupo. Maana kila tunachokifanya tunawapa ushahidi, kwa maana waone tunachofanya. Kwa hiyo ni matumaini yangu kama Mungu atatujalia tukamaliza mzunguruko huu wa mwisho ambao tutakwenda takriban wilaya zote 4 na takriban vijiji 1000, kama Mungu atatujalia, na tunamwomba Mungu atujalie kabla ya masika tuwe tumemaliza, so barabara nyingi sio rafiki. Tukimaliza hili sasa, tuna kila sababu ya msingi ya kuiambia Afrika au kuiambia dunia kwa vielelezo, hasa SADC, Afrika Mashariki, na kutafuta namna yote ile ya watu watusaidie ili ule ushuhuda, acha chombo chetu tu cha TR4 Media, lakini TV mbalimbali. So nimejaribu kufanya kipindi kimoja kwenye Africa TV, simu zimekuwa nyingi, watu wamekuwa ni wengi wanajaribu kunifuatilia, lakini unakuta tatizo ni pesa, hawana uwezo wa kununua dawa, wanaomba misaada na watu wana hali ngumu sana. Kwa unalazimika kuona unawasaidiaje ili kukaa vizuri, lakini mifumo ya kibiashara hauwezi kuwasaidia mtu kila mtu. Ndio maana mtu akienda hospitali au pharmacy analipa, anapewa dawa. Kwa hiyo tunaamini baada ya kuitangazia sasa dunia, baada ya kujiridhisha au kuona tumefanikiwa, tunataka tuitangazie Afrika kuwa sasa tumeweza na sasa tunaingia rasmi katika biashara. Kwa hiyo tumeshagundua kumbe ilikuwa ni hofu yetu tu, lakini hakuna kinachoweza kutuziwia. Hakuna kinachoweza kuzuia kwa kuona tumeona dawa zinatoka Indonesia, tunaona dawa wanazotumia ndugu zetu wanakula ARV, tunaona watu kuna ARV za bure na kuna ARV watu wananunua tena hela nyingi sana. Kwa hiyo tumeona hivyo. Kwa hiyo tumeona sisi tunajichelewesha wenyewe, lakini tulikuwa sisi tunataka kitu kimoja muhimu ili dunia ifahamu. Kusema unachojua ni jambo zuri, lakini uzuri wake ni kulithibitisha lile ulilolisema. Kwa hiyo sisi hatukupenda kukaa kwenye TV tunaanza kusoma moyo ni nini, unafanya kazi gani, unautibiwa nini. Hii kazi mimi sikuipenda kwa kweli. Ndio maana nakusanya maoni. Maoni yanaonesha uwezo wa nguvu ya dawa zetu. Kwa mfano, nilikuwa naongea na Muomani mmoja leo, alikuwa ananiambia, TR Msigwa, kwa nini umeweka nguvu sana kwenye HIV? Kwa nini unazungumzia sana HIV? Sisi tukaambia katika maradhi mengine sisi tuna dawa mtu akitumia nguvu za kiume zinarudi tena kwa muda mrefu, na sababu ya nguvu za kiume kupotea ni takriban sababu 12. Lakini kuna wazee ambao vijijini wanatuambia, Msigwa, sasa hivi nyumbani ugomvi hakuna. Kwa hiyo tunafarijika kuona tunasaidia kwa asilimia kubwa, lakini changamoto tunakutana nayo, watu wengi wamesha poteza pesa nyingi kwa wataalamu hakupata majibu yoyote. Ndio kama hayo unawasema wa Masai na watu wanajiuzia dawa. Unajua ukikosa utaratibu ndio utaratibu wenyewe. Unajua lazima taifa au watu lazima wawe na utaratibu. Kwa hiyo sasa hivi kama watasimamia serikali sheria vizuri, haya mambo ya kuuzauza madawa ovyo yatakuwa hayapo, kwa sababu watasimamia sheria na sheria zao zinawataka huwezi kutangaza dawa mpaka ile dawa ambayo imeshasajiliwa na imelipiwa kibali cha kutangaza. Lakini cha ajabu kuna watu wengi sana wanatangaza dawa hawana kibali na dawa hazijasajiliwa. Kwa hiyo unaona kabisa tu ni sheria. Sheria kama itasimamiwa ipasavyo, kutiliwa mkazo, haya mambo si ya watu madawa na nini yataondoka, na zitabaki dawa maalum ambazo ni nzuri na zina faida na nchi itanufaika sana na watu watapata ajira.
Tilia mkazo.
Mimi nitakwambia dadangu, kuna vijana wengi ambao ni maagent wa dawa zinatoka China, dawa zinatoka Amerika. Sasa unajiuliza hiyo misitu iliyokuwa Amerika na misitu iliyokuwa Afrika, wapi kuna misitu mingi? Kwa nini dawa nyingi za asili ambazo zimetengenezwa vizuri zinauzwa kutoka China, kutoka Afrika? Ni wale wa Afrika bado hatujajikubali na hatujaona kama tunaweza. Na hii ni kazi kubwa sana, ni namna gani unaipanga kazi yako. Mimi ningekuwa ni mtu wa kurupuka tu sasa hivi nikishakuwa na fujo ya watu wengi, hiyo kitu mimi sitaki. Mimi nataka niweke kitu hata kama nikiondoka duniani watu waseme alikuwepo mtu fulani na alifanya kitu fulani katika dunia na dunia ikaona. Kwa hata hii research tunaimalizia, hata rafiki yangu mmoja Msukuma alikuwa ananiambia, bwana, we kazania kwenye viral load, kazania kwenye CD4. Hivi vitu viwili sisi kwetu ni kama maji ya kunywa, tulishavimaliza wala hatuvifikirii tena, na ndio maana tukasema kama kuna bingwa mwanachuoni aje tu challenge, atu challenge kama anaweza kufanya kuchallenge na sisi juu ya swala hilo.
Lakini dhamira yetu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunaweza kupeleka ushuhuda wa kutosha ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili ili kuwa tofauti na watu wote wanaofanya kazi hizi kutokana na dunia jinsi inavyokwenda.
Hapo katika upande wa Afrika kutokujikubali kwamba wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Nakumbuka kipindi cha corona kuna kiongozi mmoja kama sikosei Jafo. Kipindi rais amesema tujitahidi tupige nyungu, akasema laiti hiyo kauli ingetolewa na mtu wa nje, wa Afrika tungeiga. Lakini kwa sababu tumesema sisi, yani kama mtu anakuwa ile kama haamini kweli inaweza ikatibu. Tumeona pia kuna magonjwa ya mlipuko ambao mengine dawa za hospitali zinagoma, inahitajika dawa tiba asili, labda naweza nikasema. So wewe kwa mtazamo wako au kwa maoni yako katika upande wa serikali, ni kwa namna gani inaweza kuandaa vijana watafiti wa dawa za asili kama tunavyoweka juhudi katika kuandaa madaktari bingwa wa moyo, madaktari bingwa wa ugonjwa huu hivyo?
Kwanza hichi ni kipindi kizuri, maana ni kipindi cha watu wanaomba ridhaa ya kuwa viongozi katika taifa. Kauli aliyosema Jafo na aliyosema mkuu wa nchi ilibezwa na watu wengi sana na ikaonekana kama ni kauli ambayo haina maana yoyote. Na hii inaonyesha kabisa sisi hatukuwekeza vya kutosha kwenye tafiti zetu za ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea tafiti za nje. Kwa hiyo viongozi hao wawili wamejaribu kuambiwa Tanzania tunaweza, na kweli imeonekana tunaweza, kwa sababu nchi nyingi ziliwafungia watu wao ndani wamepata misukosuko mikubwa sana ya kiuchumi, kazi hamna na nini. Lakini sisi kwa vile vile vitu vyetu vidogo ambavyo watu wengi wamevidharau, lakini ndio imelifanya taifa la Tanzania liwe huru na liwe zuri zaidi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kuona wanaotangaza ilani zao, sera zao, ni namna gani watawekeza vya kutosha katika swala la tafiti za ndani ili tuwe na majawabu stahiki. Lakini swala la mtu kuwa bingwa wa moyo, kuwa bingwa wa HIV, kuwa bingwa wa sukari, kuwa bingwa wa kitu kimoja kimoja, hizi ni jitihada za mtu mmoja mmoja. Hata serikali inaweza ikakupa pesa au inaweza ikakuwezesha, lakini kama haukuwa tayari, unaweza kuwa kazi yako ni kulewa tu, kazi yako ni kufanya vitu vya ajabu, lakini hakuna kitu cha maana chochote kilichokuwa. Kwa mfano sisi dawa yetu hasa wanatumia watu wenye sukari, wanatumia watu wenye moyo. Tumewasaidia watu wengi sana wenye moyo, tumewasaidia watu wengi sana ambao ni matatizo ya nguvu ya familia, lakini bado si tunaamini tunataka tuwe ni wabobezi kwenye swala la virusi. Yaani tatizo la virusi kwetu liwe ni kama kitu cha kawaida sana, na hata nchi iseme kweli bwana, kwa virusi Tanzania, hebu muoneni Msigwa au muoneni mtu fulani. Yaani hiyo ni jitihada za mtu. Ndio maana si kila tunachokifanya tunawapa serikali. Maana yake ni nini? Ni kuonesha kuwa tuna uwezo fulani ambao ni mkubwa kuliko wao wanavyofikiria. Hata kama mtu atatoka Uganda, atatoka Kenya, bwana mimi nataka kukutana na mtaalamu anaofanya kazi na tafiti za miti ya asili, anaobobea kwenye virusi ni nani? Serikali iwe rahisi kusema bwana, hebu mtafute Tr Msigwa, kwa hili ana uwezo nalo mzuri. Na ndio maana tunaifanya dawa yetu itumike kwenye kila sekta, kwenye kila ugonjwa itumike hivyo. Na naamini kama Mungu atatujalia tutakwenda kwa haraka katika hichi kipindi kabla masika. Kazi itakuwepo kwangu na wale tunaofanya nao kazi pamoja ni kuhakikisha dunia sasa inajua kuwa ugonjwa fulani, ugonjwa fulani unatibiwa na dawa fulani. Kwa hiyo kazi kubwa itakuwa ni kuitangazia dunia, kuitangazia Afrika kuwa tunaweza kutatua matatizo fulani. Kwa hiyo hiyo ndo tunajiandaa. Kwa upande wa nguvu ya taaluma tumejiridhisha. Kwa hiyo sasa tunamaliza mzunguko wetu wa mwisho. Tukimaliza mzunguko wetu huu wa mwisho, sasa kilichobaki ni kwenda tu sokoni na kuiambia dunia dawa inauzwa kiasi fulani, inapatikana kiasi fulani. Kwa hiyo anayetaka sasa anunue. Kwa hiyo sasa tutakwenda kwenye mbinu za biashara na soko ili tuhakikishe tunaiteka dunia, na ni rahisi sana kwa sababu sisi tumekuta dawa yetu inatangazwa Malawi, ambao na mimi nimeenda kuwashukuru Malawi Mzuzu. Alikuwa shehe wetu mmoja yuko Blantyre pale, alikuwa anaiuza dawa, ilikuwa kama wakala, na yeye alitukuta, aliona dawa ile Zanzibar akaipeleka Malawi. Imefanya kazi vizuri sana Malawi. Nimeenda kuonana na watu Malawi ambao wamepona na 4A9, mwenyewe nimeshangaa. Lakini Zambia kuna watu mpaka serikali ya Zambia imeipima ile dawa, watu walikuwa na kansa ya utumbo. Mimi nilikuwa sijui kama dawa 4A9 inatibu kansa ya utumbo.
Lakini watu wa Zambia wamethibitisha na wametoa maelezo yao na wamenialika niende. Kwa hiyo ilikuwa bado sisi huko hatujapata usajili wa dawa. Kwa hiyo nikajua hata nikienda sijapata usajili, ile ilikuwa ni tatizo kubwa. Lakini nchi nyingi, tuna takriban nchi takriban 7 sasa ambazo zinahitaji dawa zetu kutokana na ushuhuda unaopatikana katika kupitia YouTube yetu ambayo ni TR4 Media. Kwa hiyo tunaamini tukianza rasmi biashara, kwa maana kuitangazia dunia sasa tunakwenda kwenye biashara, naamini tutateka soko kwa haraka sana, na saa nyingine tutashindwa hata kuzalisha dawa kutokana na soko la watu lilivyokuwa kubwa, kutokana na ufanisi. Leo kuna marafiki zangu tu hapa wamekuja wanasumbuliwa na HIV, lakini wanakuambia walikuwa hawalali mpaka wapake mafuta kwenye miguu, lakini sasa hivi wanalala, wanatembea, wanakuja kwangu yuko vizuri. Kwa hiyo TR Msigwa amekuwa na marafiki wengi kutokana na dawa ya 4A9. Kwa hiyo dawa ya 4A9 imenikutanisha na watu wengi sana. Kuna wengine wanapotea baada ya miaka miwili, mmoja akwambia Msigwa bwana, mimi nilihangaika, nilisikia kuna sehemu kuna dawa nimeenda. Kuna mwingine akaenda Uganda, wakawa wanapewa mavi ya mbuzi ambayo yanatoka kuna utumbo wa mbuzi ni dawa, lakini baada ya muda anaambia Msigwa bwana, mimi nitaendelea kula 4A9. Kwa tunajikuta ingekuwa sio ile misimamo yangu sasa hivi tungekuwa mbali, lakini mimi natizama dunia jinsi ilivyo, na wafanyabiashara wa kazi ya 4A9 ya maradhi ya HIV ni watu bilionia, na wako tayari kupoteza kwa wakati wote, kwa muda wote, kutokana na soko hili jinsi lilivyo. Na mimi nataka, dhamira yangu ni kuona na penya kwenye hili soko, kuonesha kwamba tunaweza, lakini vile vile tunachokifanya ni bora kuliko wanavyofanya wao. Wao wamebebwa na mambo mawili, wamebebwa na watu wa utawala, wamebebwa na pesa zao jinsi zilivyokuwa, kwa sababu swala la HIV ni swala linahitaji akili yenye kukua, sio tu na PhD yako na master yako, hapana. Hitaji akili yenye kukua, kwa sababu hata vipimo vinavyotengenezwa ni vipimo ambavyo vinaonesha kabisa tatizo hili halitakiwi liondoke, kwa sababu virus wakiwa hawaonekani, wao wanakuambia endelea kula dawa. Ukiuliza unakula dawa kwa sababu gani, hawana jawabu. Maneno maneno ya usutwa usutwa tu, lakini tunaamini tunakwenda kuleta ufumbuzi sahihi katika Afrika. Na nimesema sintotangazia Tanzania kutokana na mitazamo ya baadhi ya viongozi wa Tanzania, lakini bado tunaamini uchaguzi, Mungu akipenda, utakuwa tarehe 28 Oktoba. Tunaweza tukapata viongozi ambao wanaweza wakaleta mabadiliko chanya katika taifa letu na tukatangazia ndani, lakini kama ni mitazamo bado ni hii, tutatangazia nje na dunia kwa ujumla itasikia kutoka nje ya Tanzania.
TR Msigwa, tunaona wasanii pamoja na waandishi wa habari ni watu ambao wana nafasi kubwa sana katika kufikisha ujumbe kwa jamii. Ushirikiano wenu watafiti ambao mnajihusisha na swala zima la dawa za kutumia mitishamba na wasanii na waandishi katika kuelimisha jamii juu ya swala hili ukoje?
Kweli hata wanatumika sana sasa hivi kwenye kampeni, wasanii na wanaweza wakaishawishi jamii, jamii ikafurahia. Lakini ninachoweza kusema ni kitu kimoja tu, ni kila jambo na mipango yake na uamuzi wake. Kuna njia nyingi za kuwafanya watu, kuwahamasisha watu. Hata sisi tutapoanza biashara lazima tutafute ni namna gani tunaweza tukafanya jamii ije kutusikiliza. Na bado kwa kweli hatujawa na umoja wa kusema tukutane, tutengeneze timu moja, tuone namna gani tunaelimisha, namna gani tunasaidia. Na nafikiri ni wazo, wakati rafiki yangu Tamba kabla hajafariki niliwahi kumwambia tutengeneze 4GT, yani kitaasisi fulani ambayo itakuwa inawakusanya wataalamu wote wajue, kila mtu mtaalamu na kipaji chake, namna gani itawakutanisha pamoja, namna gani itawasaidia. Nilikuwa na wazo hilo wakati Tamba bado yupo, lakini tokea Tamba afariki sijaliendeleza wazo hilo. Lakini tuna kila sababu ya msingi ya kuanzisha umoja ambao unaweza ukawashawishi watu waweze kuwa karibu na sisi.
Shukrani sana TR Msigwa. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada.
Asante sana.
Mtazamaji wa TR4 Media, tulikuwa na TR Msigwa. Huyu ni mtafiti wa dawa mbalimbali zinazotumia mitishamba. Umepata kusikia vitu mbalimbali. Kikubwa zaidi, usiache asili yako. Anasema muasili aache asili, na akiacha asili ujue kuna siri. Kikubwa zaidi tudumishe asili yetu ya Kitanzania. Ulikuwa nami Aisha Salum pamoja na mgeni wetu TR Msigwa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Makusudio Na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.